Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu awezaye kututendea matendo makuu kila wakati. Nikukaribishe tena kwa ajili ya asubuhi nyingine nzuri ya leo, asubuhi iliyojaa utukufu na mapenzi ya Mungu, ili kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, shujaa mwenzangu, kwa ajili ya kupata misuli mipya ya kushinda na zaidi ya yote kumjua Mungu. Bwana basi tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa wema wako, tusaidie kuelewana na neno lako tunapotafakari maneno yako asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasomaji wa Biblia, tunasoma katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6 ni baada ya wana wa Israeli tayari kuvuka mto Yordan. Lakini walipokuwa wanavuka mto Yordan, tayari Mungu amemthibitishia Yoshua kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na Joshua tena. Na matendo makuu yamekwisha onekana jinsi ambavyo walivuka Yordan pakiwa pakavu kabisa. Wakaishi Gilgal pale, wakajenga madhabahu, wakala na kunywa na kutahiriwa. Lakini unaanza kuona kuanzia ile sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19, Mungu analiandaa jeshi la wana wa Israeli kwenda kupambana na jiji lililo. Walikuwa watu wamesikia habari za Israeli, wamejifungia ndani huko. Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia ateketeze kabisa wanaume, wanawake, watoto, isipokuwa vitu ambavyo vilikuwa vimechaguliwa, maana ya vimewekwa wakfu, hivyo vilikuwa vinatakiwa kwa ajili ya Mungu peke yake. Na vitu hivyo vilikuwa ni dhahabu na fedha na vitu vya thamani vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma vizuri unaanza kuona katika ule mji wa Yeriko alikuwepo na mtu mmoja anaitwa Rahabu. Watu walimcheka, walimdharau, walimuona hafai kwa lolote, ni kahaba tu. Kwa hiyo hakuwa na sifa yoyote. Lakini cha ajabu ni kwamba Rahabu peke yake pamoja na familia yake ndiye waliopona. Wengine wote walikufa, wengine wote waliuawa na jeshi la Israeli. Lengo langu si kwa nini nikwambie kwa nini Joshua aliambiwa aache vyote, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana umejidharau, inawezekana umejikataa, inawezekana kutokana na maisha yako ya leo yamekupa kukata tamaa kabisa ya kesho yako. Lakini mimi nataka nikwambie, katikati ya mabaya na yasiyokubalika bado kuna hatima ya mtu. Inawezekana maisha ulionayo leo kila mtu anayacheka, lakini huwezi ukajua iko hatima yako hapo, ambayo kupitia hiyo hatima yako unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko ni wengine wote ambavyo wanafikiria. Nisikilize. Lakini unaona Rahabu anaokolewa, pamoja na kwamba ilikuwa hakuna kuweka agano kati ya Wayahudi na mataifa mengine, lakini Rahabu anachukuliwa, anawekwa katikati ya uzao wa wana wa Israeli, na pale huyu mama anafanyika kama mkondo, kupitia uzao wake anapatikana Yesu Kristo. Na mimi nataka nikwambie kwa kifupi, Mungu anakufahamu. Ndio maana Biblia inasema kabla sijakujua kabla sijakuumba nalikujua. Inawezekana dunia imekukataa, inawezekana wanadamu hawakupendi sababu ya tabia zako, maisha unayoyaishi, jinsi unavyoonekana. Lakini nataka nikwambie, katikati ya mabaya yote iko hatima yako. Hatima yako inaweza kumfanya Mungu ashuke kutoka mahali popote kuja kuiokoa. Rahabu aliokolewa, akapelekwa akakaa katikati ya Wanaisraeli, na kupitia Rahabu ukifuatilia uzao wake unamkuta Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikufundishe mambo machache. Acha kusikiliza mambo wanayosema watu jinsi ulivyo. Acha kusikiliza mambo wanayosema watu jinsi unavyofanya. Hebu msikilize Yesu. Badilisha mtazamo wako na kuamini mambo sahihi. Watu wengi wameharibiwa na jana yao. Jana yako inaweza ikajenga leo, au jana yako inaweza ikabomoa leo yako. Lakini hebu jitahidi kuwaondoa wabaya wako wote. Sikiliza, Mungu aliamua kumponya Rahabu ili asipatikane atakayekuwa na historia ya Rahabu, awaharibu na kuwaondoa wazi watu mbalimbali ambao wamekuwa sababu ya kumkatisha tamaa. Watu wengi wamekatishwa tamaa na maneno walioyasikia, lakini nakupa moyo kama vile ambavyo Mungu alisema ua na kuteketeza wote. Hebu anza kufikiria mambo ambayo yamekuwa yakikukatisha tamaa, maneno ambayo yamekuwa yakikuchosha. Hebu anza kuyaweka katika hesabu, hebu anza kuyaua kwa maombi ili uweze kufika kwenye hatima yako. Kama Rahabu akawa mzao Kupitia uzao wake Yesu akazaliwa. Na mimi nataka nikwambie kipo kikubwa kinachotaka kuzaliwa na wewe, lakini ni kwamba tu ni lazima uwaondoe wale wote ambao wamekuwa wakikukatisha tamaa. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika moja anza kufikiria mambo yaliyokuwa yanakuogopesha, yanakutisha, yanakukatisha tamaa. Nataka tuyafyeke mara moja. Rabo sakari rabo sanda rabo sike. Kama uko tayari sasa, hebu anza kuyafyeka hayo mambo ambayo yamekuwa sababu ya kukukatisha tamaa. Rabo sakari rabo saka. Unaweza ukanena kama unaweza kunena, kama huwezi kunena endelea kufyeka. Kama ni marafiki wabaya wafyeke, waondoe mbele yako, hao ndio wamekuwa kikwazo chako. Rabo shakari rabo rabo saka karaba sike rabonda rabosaka tipea ya karabosaka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu, na ng'oa kila aliyejipandikiza ndani yangu ili kunichelewesha, ili kunizuia, ninakata naondoa katika jina la Yesu. Natangaza shwari kuu, na inyanyua hatima yangu kwa Mungu. Kwa kupitia hatima hii nimeinuliwa na kubarikiwa, nimeponywa na kuuishwa upya katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa leo tuishie hapa, ni asubuhi tulivu. Endelea kuwafyekelea mbali wale wote ambao wamekuwa wakikukatisha tamaa. Inawezekana wasiwasi, mashaka, uoga, majirani, marafiki, wafyeke ili uzae kile kilichokusudiwa katika jina la Yesu. Amen.